Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Stop suffering and come to the church. Universal Church of the Kingdom of God. Word of better life is waiting for you.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Za wakati, wapendwa wasikilizaji wa kipindi cha Acha Kuteseka, popote pale ambapo unatusikia. Kwa hiyo ni matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa studio za Magic FM. Ninaitwa Mchungaji Fadhili, siko peke yangu, niko pamoja na watumishi wa Mungu hapa. Karibu mchungaji.
Yes, a very good evening to you that you are listening to us and you that you are watching us there in the video.
Ndiyo, habari za jioni wewe ambao unatusikiliza na wewe ambao unatutizama pale kwenye video sasa hivi.
We did not come here to bring you stories, to bring you news.
Hatujakuja hapa na tamthilia ama habari.
We brought you here the power of God.
Tumekuletea hapa nguvu ya Mungu.
Because we are not coming with our names.
Kwa sababu hatukuji hapa kwa ajili ya jina zetu.
We are coming in the name of God, the one who created us,
Tumekuja hapa kwa jina la Bwana Yesu ambaye alituumba sisi.
the one who created everything, and he's powerful. And in the name of Jesus, he's going to change your life.
Yule ambaye aliumba kila kitu na ana nguvu, na katika jina la Yesu akatabadilisha maisha yako. Kumbuka pia mimi niko hapa pamoja na nyinyi, tuko hapa kwa ajili ya kubariki wewe. Andaa glasi ya maji, maana mwisho wa kipindi tutakuja na maombi.
Hakika mwisho wa kipindi tutakuja na maombi. Huu wakati wachungaji, tutaenda kusikiliza ushuhuda wa imani.
Yes.
Tutaenda kusikia kile ambacho kimetokea kwenye maisha ya watu, Mungu alichotenda katika maisha yao. Hakika Mungu pia anaweza kutenda katika maisha yako. Tusikilize shuhuda za imani hapa sasa hivi.
Kwa majina naitwa Priska Daudi.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu, nilikuwa tokea mwezi wa 12 nilikuwa nipo nyumbani sina kazi, ila pamoja pamoja wanapopita wafanya maombi, Mwenyezi Mungu katenda wema. Ilikuwa jana nimetumiwa nauli na SMS, leo naondoka kwenda kazini. Kwa hiyo maombi yenu yamesaidia sana. Hapa sijawahi kuja, ila mnapitaga nyumbani.
Twende moja kwa moja katika neno la Mungu, alafu tutakaporejea tutaenda kusikiliza shuhuda ya imani.
Kwa hiyo tenda moja kwa moja tusikize neno la Mungu. Kwa wewe ambaye uko hapo tayari, kama na Biblia yako unaweza fuata pamoja nasi. Fungua Zaburi 41 mstari wa 3, ambapo inazungumzia kuhusu wale ambao wanapitia shida haswa ya magonjwa. Pengine uko hapo una maumivu, umeenda kwa madaktari, madaktari wamekupatia ndiyo dawa ya kumeza ndiyo, lakini hawana uhakika kama utaweza kupona sababu wanakutibu, ila Mungu ana uwezo wa kukuponya zaidi unapotumia imani yako. Neno la Mungu linasema Bwana atawategemeza juu ya kitanda cha wagonjwa, atamrudishia usingizi wake wote katika ugonjwa wake. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapo unajihisi ya kuwa hii ugonjwa ni kama inakusumbua sana sana sana, umepoteza hela yako kwa hayo magonjwa, sasa hivi umelazwa kwa kitanda cha daktari, hapo umepewa chanjo ama umewekewa vidonge vikubwa vya Kupunguza pengine presha, kisukari, ama pengine sasa hivi hali yako ni tete, unashindwa ufanye nini. Bwana ukimtumainia atakutegemeza, inamaanisha ataweza kukuondoa katika hiyo kitanda ya wagonjwa, au ikiwa pengine bado hautaweza kuamka ama kuondoka pale, anakuhakikishia kuwa unapokuwa pale utakuwa na usingizi, ama pengine uko nyumbani au uko katika hospitali, anakuhakikishia kuwa hali yako haitaendelea kuwa ngumu jinsi ilivyo. Mchungaji,
Many people, they think like this.
wengi wanafikiria kama hivi
When they are already in a situation,
wakati wako katika hali,
in a problem, it can be a disease, can be a problem in the family, can be a problem in the finances.
wakati wako na shida ya kifedha, shida ya familia, ama shida katika afya zao.
It's easy for people to think, I will never come out of this situation.
Ni rahisi sana mtu kufikiria kuwa sitawahi kushinda hii hali, kwa maana hii hali ni ngumu, kwa maana hii hali ni ngumu sana, na nitafanya nini mimi?
This situation is difficult. This situation is hard. What am I going to do? How am I going to come out of this situation?
Nitatokaje kwa hii hali?
What the Bible is saying here, where the pastor read,
Na kile ambacho tumekusomea sasa hivi kwa neno la Mungu
it says the Lord will heal you.
inamaanisha ya kuwa Mungu atakuponya,
It is speaking with assurance already.
na hapa kuna uhakika ya kuwa utapona,
It needs someone who can believe in it.
na inahitaji tu mtu ambaye ataamini hiyo neno.
It just needs someone who can try. There is no negotiation.
Hapa hakuna maongezi hapa
There is no negotiation. There is no maybe. No, it's the word that says the Lord will strengthen them in their sick bed.
kwenye hii neno, hakuna hata maswali mengi ya kuuliza, maana inamaanisha, inaleta uhakika ya kuwa Mungu atakuponya wewe.
It's just a word that needs someone to say, yes, I believe. And wherever you are, if you believe, it's starting to happen right now.
Hii ni neno ambayo inakuhitaji mtu tu aseme anaamini, na ikiwa unaamini, haijalishi pahali ulipo, popote ulipo, neno hii itakufikia na na uhakika Mungu atakuponya.
Hakika Mungu ataenda kukuponya popote pale ulipo na ataleta badiliko ndani ya maisha yako. Tusikilize ushuhuda wa imani, alafu utasikiliza pale kanisa linapopatikana. Tunaporejea tutaenda kufungua namba yetu ya msaada hapa.
Mchungaji alitoa maelezo tulete nguo za familia. Sasa mimi nilikuwa naenda kazini, nikasema nibebe begi na nguo za familia sitaweza. Nikamwambia kama Mungu wangu ananipenda atanitendea haki yangu. Siku moja nikaja na majina, watu wameleta nguo lakini mimi nikaandika majina. Tukachovya kwenye maji yale majina, tukaambiwa tuyakung'ute. Nikakung'uta, nikaomba, naomba haki familia yangu kwa mwaka huu isipite hata mmoja apate kuolewa, hata wakiolewa sita, lakini nilichema imani yangu ipo katika kanisa langu. Na kweli nimeletewa ujumbe, mdogo wangu anatolewa barua, analishwa pete tarehe 16 Mtwara, mdogo wangu anavalishwa pete, naenda hapana, isipokuwa nawaambia tu waumini wenzangu, msikate tamaa. Na mchungaji anavyosema, anavyoagiza kuleta kitu, msikate tamaa, usiseme mimi lazima nibebe nguo, hata majina tu kiandika naye anafanya kazi.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675352291. Tupo kuwasikiliza. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza ni Jumapili saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu.
Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa.
Naam, hakika fika upate msaada kwa imani, yote yanawezekana. Huu wakati utaenda kupiga simu, utaenda kutuma ujumbe, tutaenda kupokea moja kwa moja hapa studio. Namba yetu ya msaada leo ni 0711 760 360. Piga simu, tuma ujumbe, tutaenda kupokea moja kwa moja hapa. Tuambie nini ambacho kinakutatiza, nini ambacho kinakutesa. Tutaenda kufanya maombi pamoja nawe unapofika mwisho wa kipindi hii saa 5:55, mchungaji ataenda kufanya maombi hapa. Unaweza ukaandaa maji yako, kuwa tayari, tutafanya maombi na Mungu ataenda kubariki. 0711 760 360. Tuambie nini ambacho kinakutatiza na Mungu ataenda kukubariki. Mchungaji, pia kesho tunawakaribisha watu kwenye ibada kanisani, kwa sababu siku ya Alhamisi tuna maombi ya familia kanisani. Mchungaji,
Because many people, they suffer with problems in the family.
Ndiyo, kwa sababu watu wengi wana matatizo mengi ya kifamilia.
They don't, their brothers, they don't speak to them.
Wana ndugu ambao hawaongeleshani,
They have family members who hate them,
wana watu kwa familia ambao wanawachukia, ambao hawataki kuongea nao,
who doesn't want to speak to them, who doesn't even want to hear their names.
wengine hawataki hata kusikia jina lao likitajwa.
So tomorrow on Thursday is the prayer that we are making in the church,
Kwa hiyo kesho Alhamisi ni maombi ambayo tunafanya kanisani,
because there are many promises in the Bible
kwa sababu ahadi zipo nyingi kwenye Biblia
that we see God made concerning the family,
ambazo Mungu aliziweka kwa ajili ya familia, ili kuweza kuijenga familia,
to fix families, to fix loves that are destroyed,
ili kuweza kuijenga wale ambao maisha yao ya upendo imeharibika,
to fix the separations that are there between a husband and a wife, a man and children.
kuleta upatanisho kwa wale ambao wameachana kama mwanaume na mwanamke, baba na mtoto.
So there are so many promises.
Kwa hivyo kuna ahadi nyingi sana,
And God wants to make this promise in Mchungaji to be fulfilled in the life of his people.
na Mungu anataka kuweka hizi ahadi zitimie katika maisha ya watu hao.
So we are inviting you tomorrow in one of our churches.
Kwa hiyo ni mwaliko maalum kwako wewe katika makanisa yetu.
You are going to find a pastor, you are going to find a man of God
Pale utapata mchungaji, mtu wa Mungu, ili aweze kukuombea, ili akupe mwongozo.
who is going to pray for you, who is going to give you guidance, and your life is going to change just like these people who are testifying.
Ndiyo, na maisha yako yatabadilika kama vile umesikia ushuhuda za wengine.
There are people who say, I know me, I don't have time, because they think that our service, they take time. Our service, they don't take time.
Wengine wanafikiria, pengine wewe pia unafikiria mi sina muda kwa sababu ibada zetu zinachukua muda, lakini hapana, ibada zetu hazichukui muda,
And when you come, you will not regret.
na wakati utakapokuja hautajuta kuja kwako.
hakika wewe ambao unatusikiliza huu wakati na unateseka, unalia, unaumia kwa sababu ya kile ambacho kinatokea katika maisha yako. Na unajua wapo watu wengi wanashindwa kulala usiku, si kwa sababu hawana usingizi, lakini hauna amani kwa sababu mtoto wako hayuko nyumbani. Pengine mtoto wako yupo kwenye makundi yasiyofaa, anavuta bangi, ni mlevi, pengine anajihusisha na wizi, anajihusisha na ukahaba. Pengine wewe ambao unatusikiliza sasa hivi, yapo mambo ambayo unatenda kwenye maisha yako na unaona ni mzigo na hujui ni jinsi gani utatoka katika hiyo hali. Kipindi kinaitwa Acha Kuteseka. So wewe ambao unateseka, tuma ujumbe huu wakati, piga simu 0711 760 360, tutaenda kusikiliza hapa nini kinakutatiza. 0711 760 360. Piga simu, tuma ujumbe, tutakusikiliza hapa moja kwa moja. Huu wakati sikiliza pale kanisa linapopatikana, na wewe fanya maamuzi ya kufika kwenye nyumba ya Mungu na Mungu atakubariki.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza.
Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Hebu muulize mwenzako, kwani una wivu? Muulize, kwani una wivu?
Kwa jina naitwa Edina Hamisi. Mimi nilikuwa na changamoto ya kudaiwa kodi. Nilikuwa nadaiwa kodi 300,000. Sasa Jumapili nimekuja hapa na kuna watu na mimi mwenyewe nawadai, lakini Jumapili nimekuja hapa lazima utaje majina ya watu unawadai. Wataje na majina yao. Waomba na wataje na majina yao.
Ngoja, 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 ngoja. Mnakumbuka ile Jumapili tulivyoombea? Mnakumbuka?
Nikataja na majina ya watu unaowadai pesa yangu. Lakini hiyo changamoto sikufanikiwa. Ile nilikuja kufanikiwa kupata hiyo hela ya kodi kwa mtu ambaye nilimlelea kwa muda mrefu sana. Ndio sijui ilikuwaje, sijui hata sielewi. Ndio maombi amemsikia yeye. Akaja kuja kunisalimia. Alipokuja pale akaniuliza, mama, una changamoto gani hapa nyumbani? Nikusaidie kidogo. Nikamwambia mimi nina changamoto ya kodi. Nadaiwa kodi 300,000. Akaniambia, oh, kwa sasa hivi hiyo 300,000 sina. Hapa nimekuja na 150,000 tu. Ngoja nikukabidhi mke mwenye nyumba mwenyewe, nipunguzie. Nikasema asante. Akanipa ile 150,000. Nikampigia simu mwenye nyumba nikamwambia, bana, ile hela yako nimeipata yote, ndio chukue. Mwambia.
Lakini hapo na 150,000.
150 hapo. Nimepata hela mwisho 150,000. Nataka chukua, utaki niachie niendelee kuishi.
Kamwekea changamoto. Kama unataka chukua, kama hutaki basi.
Kama hutaki basi, kwa sababu tunahitaji hela 150,000 yangu nataka kutoa nje. Sasa nimepata 150,000. Kama unataka chukua, kama hutaki basi mimi naondoka nifanye nauli ya kuondokea hapo nyumbani. Akaniambia hapana, nipe hiyo 150,000. Na akasimama tena, nipe 150,000 na kupokea na kuondoka moja kwa moja. Moja kwa moja kuondoka, hata asante amkwambia baba. Acha asante una, asante nini? Naondoka zangu. Utajua mwenyewe huko nyuma, hiyo ndio utakuta taratibu. Utanipa iliyobakia. Nikasema asante Mungu. Maombi kweli yanasaidia jamani. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kodi ile sha
Kachukua laki yake ya 50 kaondoka.
unakaa vizuri sasa.
Sasa vizuri sasa. Sina changamoto tena ya kodi tena. Hiyo ile kaniambia tafuta taratibu tutalipa.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Uwezekano itakapofika saa 5:55 mchungaji ataenda kufanya maombi hapa moja kwa moja kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukaandaa maji, wewe mwenyewe pia kuwa tayari kwa ajili ya maombi haya na Mungu atakubariki. Huyu anatuma ujumbe, anasema anaitwa Jumanne, anaomba maombi, anasema nifunguliwe kiuchumi. Haya, tutaenda kukuombea. 0711 760 360. Piga simu, tuma ujumbe, tutaenda kusoma ujumbe wako, kupokea simu yako kabla ya kwenda kufanya maombi. Unaweza ukaandika hapa nini kinakutatiza wakati wa maombi, tutaenda kuomba pamoja nawe na Mungu ataenda kukubariki. Mchungaji, Tulikuwa tumewaambia watu kuhusu ibada ya kesho, lakini pia mchungaji, tunayo ibada ya Jumapili. Jumapili kwenye makanisa yetu yote tunazo ibada mbili. Tuna ibada ya saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2:30, na pia tuna ibada ile ya saa 4 asubuhi mpaka saa 5:30. Mchungaji, nini unawaambia watu hawa kwa ajili ya ibada hii ya Jumapili?
Kwa hivyo Jumapili, mtu wa Mungu, ni siku ya Bwana. Kwa hivyo wewe ambaye unapitia changamoto zaidi tu ya kuja kusifu na kuabudu, unakuja kutumia imani yako. Na kama vile tulianza huu mwaka, tulianza tukitangaza ya kuwa mwaka utakuwa wa baraka. Tuko katika siku 40 za baraka. Utakapofika pale kanisani, tutakuelekeza mengi, ila ya muhimu ni baraka na laana. Sisi ndo tunachagua. Ukichagua baraka, basi lazima upambane uwe sehemu ambapo baraka itakuwa. Ila usipochagua baraka, utachagua vitu vingine. Usipochagua kuwa kanisani, utachagua kuwa sehemu nyingine. Ila sisi tunakupa hii mwaliko, uwe pamoja nasi Jumapili, na tutakuelekeza kwa nini utakachofanya ili mwaka wako uwe mwaka wa baraka.
Hakika baraka hizi Mungu anataka zifike ndani ya maisha yako. Popote pale ambapo unatusikiliza, Jumapili unayo nafasi ya kufika kwenye moja ya makanisa yetu. Kama utafika pale makao makuu, kama utafika kule Ukonga, kama utafika kule Chanika, kama utafika kule Yombo ama kule Mtoni, wako watumishi wa Mungu, wako wachungaji kwa ajili ya kukupokea, kwa ajili ya kukuhudumia. Hautaenda kulipia chochote. Maombi ni bure, ushauri ni bure, kila mtu anakaribishwa, haijalishi dini yako, haijalishi dhehebu lako. Naona muda wetu umekaribia kwa ajili ya maombi, nawe kuwa tayari hapo ulipo, kwa sababu hivi punde mchungaji ataenda kufanya maombi kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa unatusikiliza.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Hold your water, close your eyes. Let's begin our prayer right now.
Kwa hiyo shika glasi yako kwenye mkono, alafu funga macho, tuanze maombi yetu sasa.
Our Lord, you never fail. You have never and you will never fail. So this means that we can put our trust in you. We put our trust in a surety that will never ever fail. So do not fail this person who is sick, who is hopeless, who the doctors have sent back home because they themselves have nothing to do, because they are limited. My God, there are people whose family members they have turned their back against because this person is drinking, is addicted, and they spoke to him. They showed him the danger of it, but it did not help because, my Lord, this is an attack against this person. It's a spiritual attack that wants to destroy his life. But we pray right now that you may come with your power to save them, to deliver them, Holy Spirit. I pray for those who have no food in their house, my Lord, to eat. For many days right now, they have never put anything in their mouth. Those who have lost their job, those that already the year is beginning and they have already given up because they have knocked 1, 2, 3 doors and they have been told there is no job for them. And they have started giving up. Those, my Lord, who are students, those who are business people, and things are running so slow in their business. They are losing hope. They are losing trust. They are losing faith in the kind of business that they are doing. My Lord, may you help them. May you show them that indeed the prayers that they attend here, my Lord, these programs that they listen to, it works. Indeed, it works. We did not just bring stories, but we brought life to them. We brought hope to them.
We brought direction to them. That's why I also pray that you may strengthen their faith, that you may empower them. I pray for those who are about to give up, even those who have already given up and they are contemplating on taking their own lives because they think that it is better when they are dead than when they are alive. My Lord, no, no, it's better when they are alive, because when they are alive, they will be able to see your power. They will be able to see the solution. They will never see the solution if they are dead. So in the name of Jesus Christ, don't allow this person to take their own life. Those who are already holding in their hands some tablet, they want to overdose. Those who are holding a rope, those who are holding a gun, those who are holding a knife, and they want to end their life. Don't allow it to happen, my God. Don't allow it to happen, because, my Lord, you are there for this person. You are there to take out this person from this situation. That's why we ask you right now, my Lord, that wherever they are, you may touch them. Be touched by God right now. Receive your healing.
Guswa sasa hivi,
Receive your deliverance right now.
pokea uhuru wako sasa hivi,
May the hand of God touch you wherever you are.
na nguvu ya Mungu ikuguse popote ulipo.
The promise says his hand is not short to save.
Ndiyo ahadi inasema mkono wake si mfupi kufikia kuokoa,
So he comes to take you out of that situation you have in your house.
naye anakuja kuondoa katika hiyo hali uliyopo nayo katika nyumba yako.
Believe in this.
Aminia neno hilo.
My Lord, bless this water. When they drink it by faith, heal them, strengthen them, deliver them. Above all, give them peace. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. Drink your water, and as you drink it, be healed, be delivered, be free in Jesus'
Amina. Kunywa maji yako, na kama vile unavyokunywa kuwa huru, ponywa katika jina la Yesu.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Naam, hakika kwa imani yote yanawezekana, nasi hatuna la ziada. Tunafikia tamati mwa matangazo ya Acha Kuteseka. Kwa hiyo tutakutana tena hapa siku ya Ijumaa, muda na wakati kama huu, tutakuwa pamoja hapa siku ya Ijumaa. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema, tukutane kanisani.
Stop suffering and come to the church. Universal Church of the Kingdom of God. Word of eternal life is waiting for you.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675352291. Tupo kuwasikiliza. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza ni Jumapili saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.